Ni katika banda la mamlaka ya usimamizi wa bandari hapa katika maonesho 48 ya Sabasaba. Tuko hapa tunazungumza na afisa habari mkuu wa hapa ili aweze kutueleza hasa nini hasa wametuletea wewe unayetutazama na kwa nini ukifika hapa Sabasaba upite katika banda lao. Karibu.
Asante. Jina langu ni Nicodemus Thomas Mushi. Mimi ni meneja wa uhusiano na mawasiliano wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania. Katika maonesho ya mwaka huu tuna mambo mengi ambayo tumewaandalia wageni wetu. Lengo kubwa ni kutaka kuifanya mamlaka yetu kuendelea kuwa karibu zaidi na umma, wateja na wadau. Ukitembelea katika banda letu utakutana na maafisa kutoka katika bandari zetu zote wakiwa wamejipanga vizuri, wakiwa na taarifa za nini kinaendelea katika bandari zao, bila kusahau yale mambo ya kisera ambayo yanafanyika katika makao makuu yetu hapa Dar es Salaam. Lakini kwa ujumla tu niseme kwamba bandari zetu zote zinaendelea vizuri. Sote tunafahamu mradi wa DMGP ambavyo umeigeuza bandari ya Dar es Salaam kuwa bandari ya kisasa yenye huduma za hali ya juu kabisa ambazo zinakidhi vigezo vya kimataifa. Lakini vile vile tunafahamu kuhusiana na bandari ya Tanga kwamba upanuzi wake na maboresho yamekamilika. Bandari ile sasa nayo imekuwa ya kisasa kabisa ikiwa inatoa huduma moja kwa moja gatini na imepunguza sana gharama ambazo zilikuwa hapo awali za kuhudumiwa nangani. Kwa hiyo sasa tunawaambia Watanzania wote waitumie bandari ya Tanga kwa kuwa ipo katika viwango vya juu kabisa vya ubora, na tayari tumeshuhudia idadi kubwa ya meli zinazoingia pale, meli za bidhaa mbalimbali yakiwemo makasha pamoja na meli ya mafuta. Kwa hiyo kwa ujumla Tanga mambo ni mazuri sana. Wana kaskazini mwa Tanzania, mikoa ya Arusha, Tanga, Kilimanjaro, Manyara na hata nchi jirani, tunawakaribisha sana kuitumia bandari ya Tanga. Kwa upande wa Mtwara, upanuzi wake ulishakamilika takriban miaka miwili iliyopita, na sasa tunashuhudia bandari ile ikiwa miongoni mwa bandari zinazofanya kazi vizuri sana kati ya bandari ambazo ziko chini ya mamlaka yetu. Mtwara iliyokuwa ni maalum kwa ajili ya biashara ya usafirishaji wa korosho, sasa imekuwa ni miongoni mwa bandari za msimu wote wa mwaka. Muda wote bidhaa zinapita pale, na sasa tumekuwa na bidhaa mpya ya makaa ya mawe ambayo nayo inafanya vizuri sana. Kwa hiyo katika rekodi zetu za uzalishaji, bandari ya Mtwara ni miongoni mwa bandari ambazo zinafanya vizuri sana. Kwa upande wa bandari za maziwa Lake Victoria, tunaendelea vizuri na upanuzi wa bandari ya Mwanza Kaskazini, lakini vile vile tunafanya upanuzi bandari ya Kemondo pamoja na bandari ya Bukoba na bandari nyingine ndogo ndogo. Kwa hiyo kwa ujumla usawa wa Ziwa Victoria mambo yanaendelea vizuri kuongeza huduma zetu kwa wananchi, wateja na wadau wetu. Ziwa Nyasa kadhalika tumeanza ujenzi wa bandari mpya ya Mbamba Bay, bandari ambayo itagharimu takriban shilingi bilioni 80.8, maalum kabisa kwa ajili ya kuhudumia eneo la Ziwa Nyasa, na pia inatarajiwa kuwa ndio yatakuwa makao mapya ya bandari hizo, tukiwa tunakusudia kuhama kutoka kule Kyela kwenda Mbamba Bay. Tayari mradi umeanza, mkandarasi yuko kazini na kazi inaendelea. Lakini niwaambie pia katika miradi mipya Mtwara tunakusudia kujenga bandari maalum ya kuhudumia ile mizigo tunayosema mizigo michafu. Mizigo kama cement na makaa ya mawe inapohudumiwa katika eneo moja na mizigo mingine ya kawaida hasa chakula, kunakuwa na madhara. Kwa hiyo tumepokea ushauri wa wataalamu wa mazingira na masuala ya afya, tunajenga bandari mpya katika eneo la Kisiwa Mgao kwa ajili ya kuhudumia mizigo michafu. Kwa ujumla wake, bandari zetu zote tunaendelea vizuri, tunaendelea kuziboresha, tunaendelea kuziimarisha, tunazipa watumishi wa kutosha, vifaa vya kufanyia kazi vya kutosha na teknolojia za kisasa ili ziweze kukabiliana na ushindani kutoka kwa bandari nyingine.
Haya, bara na visiwani kibandari hali ikoje?
Bara na visiwani kibandari hali ni nzuri. Masuala ya bandari si masuala ya muungano. Kwa hiyo sisi upande wa bara tunashughulika na masuala kwa eneo letu la bara, lakini wenzetu wa visiwani pia tunayo mamlaka ya ZPC. Na katika maonesho haya tumewaalika wenzetu, tuko nao katika banda moja. Sisi wote tunawahudumia Watanzania, kwa hiyo tumeleta umoja wetu hapa, tunawapa nafasi na wao kukutana na wateja na hasa wale wananchi ambao wamekuwa wakijaribu kujua kama jambo hili litafanyika bara kwa utaratibu huu, vipi visiwani linafanyika kwa utaratibu gani. Kwa hiyo tunao wenzetu na tunatoa nao huduma kwa kushirikiana, na imekuwa ni kivutio kikubwa sana katika maonesho ya mwaka huu.
Mtu akija hapa Sabasaba kwa nini aje kwenye banda lako?
Kubwa linaloweza kumleta mtu katika banda letu, kama nilivyosema, tuna taarifa za kutosha, tuna elimu za kutosha, tuna majibu ya maswali yao yote, lakini vile vile tumekuja na mifano hai kwa ajili ya kujifunza, na hiki ni kivutio kikubwa hasa kwa wanafunzi. Tunapozungumzia kwa mfano meli ya makasha, tunawapa nafasi ya kuiona meli ya makasha na namna tunavyoyahudumia. Tukisema meli ya mafuta, tunao mfano wa meli ya mafuta. Tukisema meli ya magari, tunao mfano wa meli ya magari. Kwa hiyo imekuwa ni darasa zuri sana hasa kwa watu ambao wanatoka maeneo ambayo hayana huduma za kibandari, basi kupitia eneo letu hili la maonyesho Sabasaba wanaziona meli na wanaona walau kwa mfano jinsi zinavyofanya kazi.
Mtazamaji wa Daily News Digital, umesikia yaliyopo hapa: meli ya makasha, meli ya mafuta. Mwanafunzi akija hapa anajifunza, na hata wewe mtu mzima unaweza kuja pia hapa kujifunza. Hatuna la ziada kutoka hapa, endelea kutufuatilia katika vipindi vyetu vinavyoendelea.